Baraka. Mwanamke wa Injili atailetea nyumba yake baraka kwa kufanya yafuatayo. Kuiombea nyumba yake. Na ndio maana hata mwalimu aliyetangulia amejikita hata kwenye maombi ya kwamba mama unapaswa kuwa muombaji. Na wakati huu Mungu anaendelea kutusihi wanawake. Mwanamke usikae kama mama ambaye ni mama ambaye asiyeeleweka. Wewe ni mama wa thamani, na ndio maana Mungu alikutaka wewe, Mungu alikuchagua wewe ili uweze kumtumikia. Na ndio maana katika makusudi Mungu anasema tutailetea nyumba baraka. Mwanamke wewe, Mungu anakuhitaji nyumba yako uiletee baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. A inasema kwa kuiombea nyumba yako. Mama kama mama lazima usimame kama askari wa Bwana. Mwanamke kama mwanamke lazima usimame kama askari wa Bwana, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Na ndio maana mwanamke hupaswi kujidharau, na ndio maana mama hupaswi kujiangalia kimo na sura na mwili wako ukajishusha. Hapana, ndani yako kuna nguvu ya Mungu aliyoiweka. Haleluya. Na ndio maana tunaambiwa kwamba mwanamke utailetea nyumba baraka kwa kuiombea. Maombi huwa ni silaha. Na ndio maana mwanamke muombaji anaweza akapita kwenye wakati mgumu, lakini yule mama utamwona anaishi katika maisha tu yaliyo mazuri. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna nguvu ya Mungu, kwa sababu yule mwanamke anatambua ya kwamba ni nani atakayenisaidia, ni Mungu peke yake, na ndio maana anaishi kwa njia ya maombi. Haleluya. Mwanamke muombaji hawezi akatetereka. Mwanamke muombaji hawezi akasukumwa na upepo, kwa sababu anajua ni nani mwenye kumsaidia. Lakini yule mama ambaye haishi kwenye maombi, yule ni mwepesi wa kupelekwa na upepo. Na ndio maana tunatakiwa mama kama mama, simama kama askari wa Bwana, maana masaa yote tuko vitani. Kwa hiyo mwanamke utakapolegalega, lazima upepo utakusukuma, lakini kama utakuwa muombaji, kila kitakachoinuka juu yako lazima kitashindwa, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu inapaswa kuitunzwa kwa maombi. Huwezi ukajiita kwamba mimi ni mwanamke, nina nguvu ya Mungu, lakini kuomba hauombi. Wewe masaa yote, iwe ni mchana iwe ni usiku, ni kuweka chakula ndani ya tumbo. Hapo tutadanganyana. Chochote kitakachokuja lazima kikupeleke. Lakini kama mwanamke utasimamia maombi, utaiponya nyumba yako, utaponya watoto wako, utaponya mume wako, utaokoa hata ukoo wako, kwa sababu kupitia maombi yako unayoyaomba ndipo Mungu atapozidi kutenda juu ya familia yako. Lakini ukajikuta kupitia uombaji wako Mungu akaanza kukumbuka na wengine, kwa sababu unapopiga magoti unamwambia Mungu, kumbuka ndugu zangu hawajaokoka, kumbuka mume wangu hajaokoka, kumbuka kaka zangu hawajaokoka. Mungu nahitaji uwaokoe. Umeniweka kama limbuko, umeniokoa kama limbuko, kupitia mimi nahitaji nione ukoo wako. Kuombea nyumba yake, Mungu abariki wa nyumbani mwake na Mungu aokoe watu wote wa nyumbani mwake. Mungu awastawishe kiroho watu wa nyumba yake waliookoka tayari. Ina maana kupitia maombi yako mapinduzi mengi au mageuzi mengi yatatokea kwenye familia yako. Wale waliookoka wataendelea kustawi kiroho, wataendelea kusonga mbele. Kumbe kupitia maombi ya huyu mama ambaye anajinyima kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya maombi ya huyu mama ambaye anafunga na kuomba kwa ajili ya taifa lake. Huyu mwanamke sio mchoyo, mwanamke anatangaza maombi yake, mwanamke anakumbuka na wengine. Na ndio maana mwanamke kama mwanamke hutakiwi kuwa na maombi ya kichoyo. Bwana Yesu atusaidie sana wamama. Unatakiwa unapopiga magoti usiishie kuiombea familia yako, usiishie kumwombea mume wako. Kumbuka kumwombea mtumishi wa Mungu, kumbuka kuombea hata jamii inayokuzunguka ambao hawajaokoka, ili kusudi Mungu aweze kunyoosha mkono. Na wale waliookoka ambao unaishi nao, endelea kuwaombea ili kusudi Mungu azidi kuwainua na kuwaimarisha katika maisha ya wokovu, waendelee kusonga mbele. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waombaji, tuombee familia zetu na wale waliookoka. Wakati mwingine unaweza ukasikia ndugu yako ameokoka, endelea kumwombea ili aendelee Wa Kristo. Aendelee kumfurahia Bwana. Siku moja ashuhudie na wengine ya kwamba mimi nimeokoka, nimeona badiliko katika maisha yangu, Bwana amenibadilisha. Wakati mwingine nilikuwa kahaba, lakini Bwana amenitoa kule. Kumbe kupitia maombi yako mwanamke uliyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukaona kwa macho yako, kwa akili yako, ukaona hilo kusudi la kwanza kwamba kuiletea nyumba baraka. Utailetea nyumba yako baraka kwa kuiombea. Mwanamke utakapojua wajibu wako, wewe utaona mambo yakisonga mbele na kunyoka, kwa sababu tayari umetambua kwamba kitu gani ambacho unataka usimamie mwanamke. Naomba tusome Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 hadi wa 21. Tufanye haraka, maandiko ni mengi.
Fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikilizeni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. 21. Mwisho 20.
Malizia 21 hiyo.
Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Mwanamke wewe ni chombo cha samani. Bwana anasema fikirini mkawaite wanawake waombolezao. Biblia haijasema kwamba mkawaite wa baba waombolezao. Tunaelewana wa mama? Mimi nitolee mfano hai. Haleluya. Ndani ya kanisa nitolee tu mfano ibada za kawaida. Ndani ya kanisa wa baba huwa ni wengi au wa mama huwa ni wengi? Wewe hujui kwamba ni kusudi la Mungu. Je, tukiingia kwenye kuomba, atakayetangulia kuzama kuingia rohoni ni baba au ni mama? Wanaume ni wachache, kwa sababu ndani ya mwanamke kuna kitu ambacho Mungu alikiweka. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba mwanamke hupaswi kujidharau, kwa sababu kuna kitu ndani yako ambacho Mungu ameweka. Unatakiwa kujiheshimu, unatakiwa kujikubali ya kwamba ndani yangu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka, na hicho kitu unatakiwa ukitumie ipasavyo kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana neno linasema katika Yeremia sura ya 9 inasema fikirini mkawaite wanawake waombolezao. Haijawataja wanaume wanaoomboleza, ni wanawake wanaoomboleza. Na ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba mwanamke utakaposimama na ukatambua wajibu wako ya kwamba Mungu ameniweka kwa makusudi kamili, kuniumba kuwa mwanamke, nimeumbwa kwa kusudi kamili, na Mungu anahitaji nini kwangu. Huo muda utakumbuka au utatambua ya kwamba mimi ni chombo cha samani, natakiwa nisimame kwa ajili ya kumwakilisha Kristo. Unapoona mambo hayaendi ndani ya kanisa lako, mambo hayaendi kwenye idara, mambo hayaendi wakati mwingine kwenye taifa lako, unatakiwa mwanamke usimame uomboleze. Tunatakiwa tumuombe Mungu wa mama. Hata hizi sema kuwa mfano mzuri wa kuigwa nyumbani, kuwa mfano mzuri wa kuigwa nyumbani mwake. B hiyo inasema kuwa mfano mzuri wa kuigwa nyumbani mwake. Ni rahisi sana watoto au watu wa nyumbani kuiga tabia anayoishi mama. Mwanamke kama mwanamke unatakiwa kuwa mfano mzuri nyumbani mwako. Unapoishi mama kama mama, unatakiwa uonyeshe umama wako. Usiwe mama unayempendelea, usiwe mama unayenyanyasa. Simama kama mama ya kwamba mimi najitambua kama mama. Hata Upendeleo. Tunaelewana wanawake? Kuna wengine unaweza kafika mpaka mtu akiingia mwingine anaweza akatambua huyo sio mtoto wake. Hapana, sisi tuliookoka lazima tubadilike. Sisi tuliookoka lazima Mungu aweke badiliko katika maisha yetu. Hata kama una mtoto mmoja, huna mtoto, umekuta watoto pale, walee wale watoto kama watoto wako, ili kusudi na unaposimama hata katika madhabahu watambue kila anachokisema mama, kila anachokihubiri mama anakifanya hata nyumbani. Sio kwamba usimame kwenye madhabahu ya Mungu, wakati mwingine umepewa na mtumishi kuhubiri, ukahubiri matendo mema, ya kwamba tuwe na matendo haya, tusinyanyase. Watoto wanakung'ong'ongo, wanasema hili linaongea kitu ambacho yeye hakitendi. Tunatakiwa tuhubiri kile ambacho tunakitenda wanawake. Haleluya! Kile wewe unachokifanya nyumbani mwako, hata unapopewa madhabahu, Mungu akalileta, Roho wa Mungu akalileta kwako, litamke, ila uwe unalitenda. Tusitamke kwa kufurahisha wengine, kumbe wewe hautendi. Tukifika kwako tunaona mabadiliko. Watu wajifunze kupitia sisi, wajifunze kupitia wewe mwanamke. Hata jamii inayokuzunguka lazima wajifunze kupitia wewe mama. Tunaelewana wanawake? Waone mwenendo wako, wajifunze kwako, waseme hakika mama fulani ameokoka. Kipindi hajaokoka alikuwa ni mtu wa namna hii. Wanaanza kutoleana kipindi hujaokoka na kipindi ambacho umeokoka. Tuwe na utofauti, kwa sababu sisi ni barua tunayosomwa. Haleluya wanawake. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa mfano mzuri. Fanyika kuwa mfano mzuri mama, haijalishi ni kwa watoto hata kwa mume. Fanyika kuwa mfano mzuri. Mwanamke usianze kujibu ya kwamba tulikutana tu na sasa hivi ni haki sawa. Ni haki sawa kwa wote, hakuna baba hakuna mama, wote tunatafuta, si ndivyo? Lakini kwa Mungu hatuna haki sawa. Baba atabaki kuwa ni baba tu, mume atabaki kuwa ni mume tu, kwa sababu yeye ndiye kichwa cha nyumba. Tunaelewana wanawake? Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike ili watu wajifunze kupitia sisi. Hata wale watoto tunaowalea wajifunze kupitia wewe mama. Hata kama unapita kwenye mazingira gani, wengine wanawake anaweza akapita kwenye wakati mgumu, lakini watoto akawafanya kuwa adui. Kwa sababu gani? Yule mwanamke anapita kwenye wakati mgumu. Hata kama utapita kwenye wakati mgumu, usiwafanye watoto wako kuwa daraja la kuwapiga kwa sababu changamoto ipo unayopitia. Hapana, tunatakiwa tubadilike. Haleluya. Hivi haujawahi kuona kwamba mwanamke lazima wamekwazana na mume wake, halafu akaishia hata kwenye vyombo tu kuyasambaza huko kwa hasira yake inaisha? Sio iko hivyo. Wakati mwingine katoto kanamsemesha mama, anakapa kofi. Hapana, tusinyanyase watoto. Amina wanawake, tunatakiwa tubadilike. Tubadilike kwenye matamshi yetu, tubadilike kwenye mienendo yetu, wajifunze kwetu, watu waige mifano kutoka kwa mama, ya kwamba mama anaishi hivi, mama amebadilika, mama yuko hivi, mama anatembea hivi, na wao watoto waige, wapite katika njia ambayo unapita wewe mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwalimu wa nyumbani huwa ni mwanamke, kwa sababu baba huwa hashindi, lakini mama mara nyingi anashinda na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo wanavyosema kwamba mtoto wa kike akiharibika, hata jana kuna mwalimu aligusia kwamba anayelaumiwa ni nani? Ni mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke unashinda mara nyingi na watoto. Baba anaweza akaamka asubuhi akaondoka, wa kuigwa nyumbani mwake. Kwa hiyo tufanyike kuwa mfano mzuri wa kuigwa. Mwanamke kama mwanamke, fanyika kuwa mfano mzuri nyumbani mwako wa kuigwa. Hata kama watu wanapokuona kule wakuige wewe, ya kwamba huyu mama yuko moja mbili tatu. Mwingine atamani kuja kwako aombe ushauri ya kwamba mama fulani, na kuona huko moja mbili tatu, umefanyaje mwenzangu? Lazima pale utampa njia ambayo wewe imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mganga wetu huwa ni Yesu, hatuna mganga mwingine. Haleluya wanawake. Wa kuponya tabia za wanawake ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine atakayesimama kwenye maisha yako kuondoa usengenyaji, kuondoa uzushi, kuondoa ukahaba, kuondoa kitu chochote kilicho kibaya. Hayupo isipokuwa ni Yesu peke yake ndiye atakayebadilisha maisha yako. Na ndio maana tunatakiwa Shetani umemharibisha. Haleluya. Sio kwamba mimi si nikiongea nitaondoka, nani atakayekuja kujua? Hapana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa mfano mzuri. Naomba ufungue Yohana sura ya 5 mstari wa 19 moja.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo atendayo Mwana vile vile.
Ambacho mnakitenda wazazi, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, mtoto anajifunza. Kama mnatenda yaliyo mambo mazuri, lazima mtoto ataiga mambo yaliyo mazuri. Kama wewe mwanamke ni muombaji, lazima mtoto hakika atajifunza kutoka kwako, kwa sababu anaona masaa yote mama yuko magotini. Wakati mwingine ulishatenga muda mwanamke ya kwamba itakapofika saa 6, itakapofika saa 7, lazima niingie chumbani hata dakika 5 za kumwambia Mungu ya kwamba Mungu nakushukuru. Ina maana tayari mtoto unayeishi naye lazima ataiga kwako. Haleluya wa mama. Lakini hayo hatuyafanyi, na ndio maana huwezi ukamshirikisha mtoto wako, lakini tunapaswa tuwashirikishe watoto wetu hata muda wa kuomba. Unaweza ukawaambia wanangu, siku fulani tutakuwa na maombi ya familia. Amina wanawake. Unaanza kuwashirikisha huduma watoto bado ingali wadogo, ili kusudi waanze kupita katika njia ambazo wewe unapita mwanamke. Haleluya. Andika Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 4 hadi wa 6. Hatutaisoma. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 4 hadi wa 6. Inasema Timotheo aliishi kwa imani aliyoiona kwa bibi yake Alois na mama yake Eunike. Ina maana tayari tunaona kwamba kwa Timotheo hapa, Timotheo yeye aliishi kwa imani ambayo aliona kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi wanawake tunapaswa kufundisha watoto wetu ili kusudi waishi katika imani wanazoiga kutoka kwetu, waone ya kwamba mama ameishije katika maisha ya wokovu. Wewe kama ni mwanamke mtukanaji, unatukanana na majirani kila kuitwapo, lazima na huyo mtoto hakika atajifunza kwako. Kule atakapoenda atayafanya hayo kwa sababu aliyaona kwa mama. Na ndio maana tunatakiwa sisi tuliookoka tubadilike, ili kusudi watoto wetu tunaowalea, haijalishi ya kwamba umezaa au wewe ni mlezi unalea watoto, wajifunze mambo yaliyo mazuri, wasiende na matusi ukweni, wasiende kutukanana na watu, kwa sababu tayari wewe mama umewalea katika njia ipasayo. Haleluya. Hivi hujawahi kuona kwamba ile familia ambao wanaishi baba na mama wanatukanana kila wakati, na mtoto atakapoolewa atakuwa hivyo, na anaanza kumtukana mama yake, akajua kumbe ndivyo maisha ambayo na mimi nikikua natakiwa niyaishi. Kumbe sisi tuliookoka, hata kama tulikuwa nayo watu wote wa jamaa yake kwa Yesu, kuwaleta watu wote wa jamaa yake kwa Yesu. Si hiyo inasema kuwaleta watu wote wa jamaa yake kwa Yesu. Utawaletaje? Utawaleta kwa matendo yako. Wakati mwingine utaingia kuwashuhudia. Wakati unapowashuhudia wanaangalia ya kwamba wewe unatembeaje katika maisha yako ya wokovu. Kwa nini watu wengi hawaendi kushuhudia leo? Wanajihisi njia zao ya kwamba nitakapofika huko nimwambie mama fulani Yesu anaweza, Yesu anabadilisha, halafu mimi ananijua ni msengenyaji, halafu mimi ananijua ni mgomvi. Heri mama nijikalie tu nyumbani. Bwana tusaidie sana wanawake. Hilo lipo. Kwani ni nini ambacho kinatuzuia? Ukijipima mwenyewe kwamba nikamshuhudia mama fulani, siku fulani nilimgombeza, siku fulani nilimtukana, siku fulani nilimsengenya. Je, niende leo nikamwambie Yesu anaweza? Unaamua kujikalia. Hata kama mlitangaziwa na mchungaji kwamba siku fulani itakuwa ni siku ya ushuhudiaji, wewe utacheka kwa sababu wewe sio barua ambayo inasomeka, utacheka kwa matendo yako ambayo unayatenda. Na ndio maana tunapaswa kubadilika, hata kama jirani yako utamwendea ya kwamba nimekuletea habari njema za Yesu, ukaanza kumwambia uzuri wa Yesu, ukashuhudia matendo mazuri ya Yesu, na huku akikuangalia wewe, anakupima kwenye yale unayoyaongea, anakuona uko vizuri, yule mtu ataokoka kiurahisi. Lakini utampelekea habari za Yesu, wewe ni mgomvi na mume wako, Sana. Kwa sababu anawaona mnafukuzana barabarani, anakuona unatukana watoto wako yapata. Na ndio maana tunatakiwa tubadilike wanawake. Haleluya. Tubadilike, tuishi maisha matakatifu ambayo hata mstari wa 15 hadi wa 16 na Yohana, waraka wa Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 4. Hatutasoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. D inasema kuhudhuria ibada na mikutano yote ya WGI ili kupata maarifa. Mwanamke uliyeokoka unatakiwa uhudhurie mikutano yote. Kama haya makongamano unatakiwa uhudhurie, ya kwamba mimi nafika kwenye kongamano nikapate maarifa tena, nikajifunze maarifa mengine, kwa sababu tunatakiwa kila kuitwapo leo tunatakiwa sisi kujifunza mambo yaliyo mazuri. Kwa hiyo hudhuria kwenye mikutano yote ya idara, hudhuria ili kujifunza na kupata maarifa mengine ya kuweza kukusaidia kwenye maisha yako. Maana mwanamke utakapokaa tu nyumbani hutapata chochote cha kuweza kukusaidia, lakini kama utahudhuria mikutano yote inayotangazwa, haijalishi ni wa taifa huko Dar es Salaam, lazima unafika, unaenda kujifundisha au kuongeza maarifa mengine ya kuweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Waebrania 10:25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Hii inasema kutenda kazi kwa bidii awapo nyumbani mwake, yote aliyojifunza kwenye idara na mikutano ya WGI. Na maana tunatakiwa tuyatende yote tuliyojifunza kwenye idara. Fanyika kuwa mfano mzuri mwanamke, tenda mapenzi ya Mungu ili kusudi na wengine waweze kuona badiliko ambalo limo ndani yako, ili kusudi nao waweze kujifunza, kwa sababu wewe mwenyewe umekuja kujifunza na ukapata badiliko. Kwa hiyo na wewe unatakiwa sasa uyatendee kazi na wengine wakaone kule ya kwamba tayari kumbe kuna badiliko ndani. Hata mume mwenyewe aone kuna badiliko, kwa sababu amekuruhusu. Wakati mwingine anaweza akakuruhusu ukaenda Dar es Salaam kwenye kongamano, wakati mwingine akakuruhusu kwenda Mwanza kwenye kongamano, ili kusudi anategemea kuja kuona badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna baba mmoja sehemu akasema kwamba mchungaji, mimi sasa hivi siwezi nikamruhusu mke wangu, maana ameenda huko, ameenda kuongeza tena ujinga mwingine. Ina maana hakubeba mazuri. Unajua shetani alivyo anabadilisha akili ya watu. Ina maana yule mama alikuja kujifunza yaliyo mema, lakini shetani akayabadilisha, akaenda kuyafanya yaliyo mabaya zaidi, mpaka mwanaume akakataa kumpa hela ya kuja tena kwenye kongamano. Ni kwa sababu gani? Yale aliyoyasikia mazuri, shetani aliyaondoa ndani yake, akapanda kitu kingine. Ni kwa sababu aliruhusu na akaacha mlango wazi. Lazima shetani pale akuchezee ili kusudi akuzuie upande mwingine usiendelee kupata uzima. Yule mwanaume alishakataa kwamba siwezi, maana sijaona badiliko, ndio nimeona tu mambo yamezidi. Kwa hiyo sisi tuliokoka tunatakiwa tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 na 24 na Mathayo sura ya 7 24 na 27. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi wa 24 na Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi wa 27. Tesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 4. F inasema kusimamia kwa bidii ibada za nyumbani mwake. Mwanamke unatakiwa usimamie ibada kwa bidii, ibada za nyumbani mwako. Wafundishe watoto wako kuomba. Mama kama mama, nilikuwa naabudu kwa mchungaji Rubinza, ndio nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, sijui hata kuisoma Biblia. Yaani hivi naisoma kama gazeti unavyosoma. Gazeti waga halina tafasiri yoyote. Kama walikutana na baskeli wakagongana, inaishia hapo. Na mimi ndo nikachaguliwa. Ndugu, nilisema hivi, mimi nakata kona, Kiswahili cha sasa.